Wapenzi watazamaji, leo hii tunawaletea tena onyesho ambalo si mzuri vile, onyesho la moto ambao umeshuka pale Nyakoe Town, Kisii County. Ni moto ambao ni moto mkubwa sana, umesababisha hasara ya mali isiyo na mali mingi sana. Hata wenyeji sasa hata wameshindwa ya kufanya, manake kila mtu anapoangalia ni moto ambao mtu mmoja ama wawili watatu hawawezi wakauzima juu ni moto mkubwa sana, ambapo chanzo cha huu moto bado hakijabainika, lakini kuna vile county imekuwa informed, tunadhani kwamba wazimamoto wako njiani kuja. Ni moto mkubwa sana ambao tuko na hofu kwamba huenda ukashika hizi nyumba. Unaona ni nyumba kubwa, kuna maghorofa pale. Tunahofia kwamba huenda ikashika hizo, lakini tunaomba Mungu auepushe ili aupitishe mbali ama ukimbie pale tu mahali imeshika ili uweze kuishia pale. Ni maombi yetu mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni tukio ambalo si mzuri vile, wengi wakikimbia pale na pale wakijaribu kuangalia kama wanaweza okoa lolote. Unaona hata wakati ilianza kulipuka ambapo tulikimbia kidogo. Ukiangalia pale ni watu wameshikwa na butwaa, hata wameshindwa la kufanya kabisa, hawajui wafanye nini, hawajui walete maji. Watu wamesimama wakiwa hawana lolote. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia hata wewe kama ni wewe ungekuwa pale, ingekuwa ni vigumu sana kuzima ule moto. So tunadhani Mungu atatusaidia ili wale wote ambao wako karibu na hizo nyumba zenye zimeweza kuchomeka. Ukiangalia kuna nyumba zenye ziko karibu sana, ziko karibu sana. Hapa unaona wengine wanashangaa, wanajiuliza ni vipi next, huu moto kama utaendelea hivi. Chanzo cha moto bado hakijabainika, lakini kuna vile watu wanafikiria kwamba kuna mlipuko wa stima pale, na wengi wanadhani hiyo ndio chanzo, manake hakuna mtu pale kwa hizo nyumba ashapigia moto ya stima pale, hakuna mtu ako na gesi pale, hakuna. So hakuna vile tungeweza sema kiberiti ndio cause hiyo moto kutokea. Wacha tuone wazimamoto, nadhani wako karibu kufika, manake wamepigiwa simu. Hii ni Nyakoe Kisumu, Kisii Kisumu Road, Nyakoe Town. Wacha tungoje tuone kama wazimamoto watakuja ili watusaidie kwa kuzima huo moto. Tunapoangalia ni watu ambao ni wengi sana, wanashangaa, wengine ni wale mafani wa hizi nyumba wakishindwa. Bila shaka gari la moto ndio hilo limekuja kwa kasi sana. Tunashukuru sana gavana wetu ambao amejitayarisha tisti tisti kupambana na hali yote ya athari inayotokea haswa ya moto. Unaona gari la moto limefika pale, wanajaribu kung'ang'ana kabisa ili waone kama wataweza kuzima ule moto. Hao ni watu wanakimbia hapa na pale kuenda ku at least wasije wakapatwa na ile janga la huo moto. Ni moto mkubwa sana bila shaka ambao umeleta shida, umeleta kelele, watu wameshtuka, wengi wameumia kidogo wakati hiyo transformer ililipuka. Kuna transformer pale ya stima ililipuka, mnavyoiona hapo, ililipuka ambayo ilifanya watu wakakimbia sana, wengi walijeruhiwa, ikawa hakuna mwenye aliumia sana, lakini wengi walijeruhiwa including mimi wakati nilikuwa najaribu kutoroka. So ukiangalia hiyo ni gari ya wazimamoto imekimbia mbio kuja kusaidia at least mawili matatu pale ili wajaribu kuokoa chochote kile ambacho watafikia kuokoa. Angalia tu vile kaunti ya Kisii ilivyojiandaa kwa kukabiliana na, hata ingawa walichelewa kidogo. Unajua Kisii town mahali hiyo gari ilikuwa ni mbali kidogo kuja mahali eneo tukio limefanyika, so hiyo ndio ilifanya at least wakachelewa kidogo, lakini wamekuja. Wanasema better late than never, better late than never. Na ni kitu ambacho kimetokea ghafla, sio kitu ambacho kilikuwa kimepangiwa ama kilikuwa kimejulikana kwamba kinaweza tokea. Ni kitu ambacho kimetokea ghafla kabisa. So tunashukuru sana kwa wale wazimamoto ambao wamejaribu kukimbia kufika kwa eneo la ajali mahali imetokea hiyo moto. Asante sana. Tunaomba kwamba Mungu atatusaidia. Na wapenzi watazamaji, mnapokaa karibu na Maeneo ya stima ukiwa nyumbani pale, jaribu kuhakikisha kwamba hizo clearance zote za stima umejaribu kuangalia ziko sawa, manake huwezi ukajua mali ya thamani imeungua kwa sababu maybe watu kuna hawakuwa wamezingatia mambo mawili matatu yale ambayo yanahitajika. Tunapoona hapo ni vile wanajaribu kung'ang'ana kuzima hiyo moto. Na kwa ukweli wanapopuliza pale hiyo dawa yenye wanapuliza pale, unaona moto imezimika kabisa. Tunashukuru sana wapenzi watazamaji. Msisahau kusubscribe kwa hii channel ambayo inawakujia kwa kila wakati ambalo tokeo limetokea. Although hatutaki matokeo kama haya mabaya, ndio tunaangazia, tunaomba tuangazie yale mazuri ambayo yanatokea, lakini lisilo budi hutendwa. So wapenzi watazamaji, tujaribu kuwa careful na makini mahali popote tulipo, na tujaribu kujichunga na stima ama chochote kile ambacho kinaweza sababisha ajali ya moto. Asanteni sana, msisahau kusubscribe Isaac Media TV ambayo itakuwa ni inawaletea mambo matukio yote yanayoendelea katika ulimwengu huu.